Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim, amma ba'd. Wapenzi watukufu, watizamaji wa karibu na wa mbali, nichukue nafasi hii adhim kwanza kabisa kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa neema ya uhai na afya bila kupeleka kwake application yoyote. Hii ni ihsani na taufiki yake Allah. Lakini sala na salamu zimwelekee Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Leo ni siku ya Ijumaa, tukiwa tumepata mwaka mpya wa Kiislamu, mwaka mpya na mambo mapya. Ni vizuri tukajifanyia tathmini, tulikuwaje na tukoje. Ndo siku hizo zinavyoondoka hivyo. Kulikuwa kuna yaumi mamdude wa yaumi mafqude wa yaumi mashhude wa yaumi maulud wa shahidin wa mashhud. Kuna siku ya juzi ilipita na haitorudi tena, lakini jana ikapita, sijui ulikuwa wapi ndugu yangu, na leo unaishuhudia siku adhimu kama ya leo, sijui umefanya nini ndani yake, na kesho. Lakini jibu la siku zote hizi, ipo siku ya kuulizwa juu ya siku hizi, namna umepitisha. Hizi siku hazipiti tu. Hasan Basri rahmatullahi alayhi anasema, fa idha asbaha al-insan fa inna al-yawma yunadi alayhi, akipambaukiwa asubuhi mwanadamu, ile siku pia inasema ya kuyasema. Ya ibna Adam, ewe mwanadamu, ana khalqun jadid, mimi ni kiumbe mpya leo, mimi ni mpya leo. Wa ala amalika shahid, na juu ya yale unayoyatenda ndani yake nitakuwa shahidi siku ya Kiyama. Kwa hiyo ikhtani minni, naomba ndugu yangu unitumie vizuri, fa innani la audu ila qiyami saa, nikiondoka sirudi mpaka kinasimama kiyama. Na hata mwenye adabu akasema, ya ibna adam innaka anta min ayamin fa idha dhahaba yawmun qad dhahaba ba'dhu, we si chochote, we ni masiku. Ikipita siku ujue sehemu ya uhai wako imeondoka. Lau saalna minna ahadan sualan ayu shay'in aghla indana fi hadhihi alhaya, kitu muhimu tu kama tutaulizana, watu watatoa mambo mengi mengi, lakini hakuna kitu cha thamani kama faragha, kama zaman, kama time, kama wakati. Kwa hiyo usifurahie tu mwaka umepita, umefanya nini ndugu yangu Muislamu? Mwaka jana uliopita juzuu ngapi umejihifadhisha kichwani mwako zikakufae kesho kaburini? Au mwaka jana umepita na sala zimekupita na maasi yamepita na mambo mengi mengi kabisa. Sayyidina Zainul Abidin au Sayyidina Hasan ibn Ali anasema radhiyallahu ta'ala anhu, asema ole wake yule mtu ambaye jana yake imekuwa bora na nzuri kuliko leo yake, na leo yake ikawa bora kuliko kesho yake. Mtu wa sampuli hii, almautu khairul lahu, bora afe tu. Tumevamiana vizuri? Manake Muislamu itakiwa leo iwe nzuri kuliko jana, kesho iwe nzuri kuliko leo, yani kila siku unapanda.
Niseme mfano na sikutaka kulisema, lakini nia yangu mnielewe, ni kuhamasisha tu. Nia yangu ni kuhamasisha. Nasema nimeamka, tulikuwa msikitini kule, kamwona ndugu yetu Mazinge akatoa nasaha, umeona bwana eh? Akataja taja sana mambo ya kaburi. Wakati anasema vile, japo tunacheka sawa, alifikia stage akasema nawaza kaburi na mwaza na Othman Michael kuhusu kaburi. Pale nafsi yangu ikaniambia kwa ghafla nkifa sasa hivi, leo nimeamka supa, kwa sababu leo namshukuru Allah. Asubuhi nilipoamka nimefanya istighfar, astaghfirullah azim wa atubu ilaika mara 100. Alfajiri hiyo baada ya sala nikasema la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin mara 110. Asubuhi hiyo hiyo nikasema la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumiitu wa huwa ala kulli shay'in qadir, nikafanya mara 100. Asubuhi ile ile nikasema Allahumma innaka afuwun karimun tuhibbul afwa fa'fu anni mara 100. Asubuhi ile ile nikasema subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi alazim, nikaifanya mara 100. Asubuhi ile ile nikafanya salatu Ibrahimia mara 100, Allahumma salli ala Muhammad wa ala Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim. Alafu na zile sala fupi fupi za Mtume kujumlisha na hii Ibrahimia nilifanya mara 1440, ambazo hizi ukizipigia mahesabu bwana Makiri unakuta lisali moja lina dakika ngapi? 60. 60 mara 1400 mara 24 unapata 1440. Kwa hiyo kila lisaa nahesabika nilimswalia Mtume mara 60 siku nzima. Lakini kabla ya muda ule nikawa nimesoma suratu Yasini. Tumefahamiana? Kisha baada ya hapo nikajikinga na suratu Jumuiya, suratu Kafi. Tumeelewana vizuri eh? Kwa hiyo nasema siku imeamka vizuri. Nimeisali alfajiri kwa wakati, nimevuta nyiradi, nimesoma Qur'ani, tumefahamiana vizuri. Lakini nimeenda kusali Ijumaa, nikapata nafasi ya kufanya dawa, kutoa khutba. Tumeelewana vizuri eh? Nikakumbusha kiyama. Sasa ni kwamba siyasemi haya kwamba kwa sababu nimefanya hivi, hapana. Yaani ni kwamba kila muda unaopita itakiwa upambane. Sasa baada ya kufanya mambo kama yale, niwaze, je, kesho asubuhi ya Jumamosi nitafanyaje? Nizidi. Tumefahamiana. Na kwenye maasi kupungua. Kwa hiyo hili ndio jibu la mwaka mpya na mwaka wa zamani. Kwa hiyo kila mmoja itakiwa aangalie mwaka mpya, mwaka wa zamani uliopita niliongeza mangapi katika dini, nilifanya nini katika dini. Sasa huu mwaka mpya na mambo mapya. Tumefahamiana uzuri eh? Allah atuwafikishe kutenda kheri. Maana kadri miaka inavyozidi kuwa mipya ndo kaburini nako kunazidi kuwa kupya hivyo. Tumefahamiana eh? Haya, baada ya targhibu hiyo fupi, jamani, tufanyeni mazoezi. Lakini yale mazoezi tusizidishe uzito mkubwa kiasi hata mwili hautahamali. Utakauone tu fulani kabeba chuma hiki na mimi nkibebe, zinaleta athari ya figo. Hilo la kwanza. La pili, tupunguze kula vitu vikali, hata chumvi isiwe kali namna hii. Chumvi kali na unakula hivi hivi, zinaumiza figo. Cha tatu, madawa ya kemiko kwa muda mrefu, pengine ni pressure, sukari, sukari, dawa hizo muda mrefu. Tunaambiana ukweli jamani, figo inatembea. Madawa machungu bila kuchanganya. Midamu mtu, marake dawa zote za kienyeji za prostate za tezi dume, shehe wanakunywa 140 bwana. Mizugwa, kuna dawa inaitwa mzugwa, hiyo mpaka sura inabadilika hapa, inakuwa 1, 11, 100 hivi. Yaani unavyokunywa ile dawa Sheikh Shafi, yani unaisikia huku kabisa zinavuta fugo. Hatari. Na figo moja ikiondoka, nyingine iko barabarani. Sasa hivi bwana, figo mpaka vitoto vidogo. Ni hatari sana haya maradhi.
Ukiwa na figo hapa kwa ngazi upandi hapa, alama yake njano huku kujaa mpaka kwa macho, miguu kuvimba, tumbo kuvimba, na hii ni hivyo hivyo. Sasa kama ushatumia vitu hivyo kabla athari haijakupata, nimekutengenezea dawa, kwa sababu figo sasa ndio inaochuja, imebeba sumu. Kuna dawa inaitwa Zaitu Mujarrabu, mafuta haya mazuri. Huwezi bwana kutibu figo, sharti utoe sumu kwanza, na kama zishapata tatizo tumia, kwa sababu na ushuhuda. Na leo ni siku ya Aljumaa, watu kadha, sio mmoja sasa anafanyiwa dialysis kutolewa maji, kwamba tayari sasa zishakufa, kutolewa maji tu ili aishi. Basi wallahi mtu katumia hii hapa, mashallah, mpaka nimesema wallahi. Na unajua mambo ya kuapa hapa sasa kwa biashara haipendezi, sawa eh? Basi mtu anafanyiwa ile dialysis, ametumia dawa hizi za figo na Allah akampa afya. Hizi ni dawa baridi. Mtu yoyote mwenye tatizo la ini, mwenye tatizo la figo, jamanini, Othman Michael, dawa hii ipo, na msiseme mimi. Hata nikisema tu jamani, kila aliotumia dawa yangu ya figo akapata manufaa, nitolee ushahidi, basi duniani kote watu watasema shekhe kweli, shekhe kweli. Haya, baada ya kuyasema hayo, niruke kipengele. Kwa hiyo dawa za figo tumemaliza. Dawa za pili, kutokamana na wakati, kwa sababu nimetoa kwanza mawaidha, sisemi tena, lakini inshallah busatu lijayo, makameramani, kama nitasahau na nyinyi mtanikumbusha, nitakuja kuwafanyia baadhi ya watu hijama zile za moto, alafu nitatoa ufafanuzi wake, kwa sababu juzi ukiangalia kwenye online yangu Othman Michael Online TV nimeielezea hijama na fawaida zake, natokea juzi zinafanywa, hata leo zimefanywa, kila siku hapo zinafanywa hijama. Sasa hizi hijama nitakuja kuzitolea ilmu kabisa. Najua mitandao yenu hairuhusiwi kuchukua damu, lakini pale kwenye damu tutafunika, lakini nitaeleza ile taaluma kwa wazi wazi bila khiana, ili watu wanufaike na jambo hili. Sasa hijama ni kwa ajili ya viungo, maumivu, lakini badali ya hijama, make hijama inatibu maradhi 38 mabwana. Alafu faida nitakayokupa, nitakucholea maradhi ya moyo utatibu hivi. We, kuna watu wanatumia dawa za nguvu za kiume hawaponi kabisa, mwisho wa tiba yake ni hijama tu basi, na ina sehemu zake ambazo ni glasi kama 5. Sasa nilivyozungumzia hijama nikaelezea pale pale na dawa za viungo hizi arthritis, nimezirukia mapema. Jana nimepata simu kutoka Zanzibari, na huyu bwana kama atabahatika kuangalia hichi kipindi atoe ushuhuda, awaambie watu kweli shehe aliyoyasema. Ana mtoto wake, binti yake ana matatizo ya mifupa. Kwa kweli faraja ninayoipata hospitalini wanatibu mashallah, wabahatishi tena wataalamu kuliko sisi, ila na sisi Allah anatupa karama. Basi anasema kazunguka hospitali zote Zanzibari, hakupoa ile maradhi, bali anashika kasi. Mimi nimempa hizi dawa kapoa. Jana ananiambia ni uzembe wetu shekhe, tumeacha hii dozi, umeona, tungekuwa nazo mbili angemalizika, make yamepungua, yameisha kabisa, ni kwa mbali. Sasa tunaona, nikamwambia basi mshapona, ambia tupe tu tumalizie hata hicho kwa mbali kisibakie. Mifupa imesagika sagika, pingili zimehama, binti kakaa sawa. Hii hata mimi kwangu ni kheri. Dawa yangu inaitwa Idhama na Atarakia na Jawarihia. Hizi hapa, mtu yoyote miguu inamchumuka, magoti, nyama za mapaja zinauma, mgongo hivi, kiuno, mishipa ya shingo hii inamsumbua, vidole ganzi. Hebu tumia hizi dawa hizi za mifupa zote tatu, chukua hizi, japo ukichukua moja pia umepoa. Sheikh Abdallah, hii ndio ile tukiipikaga machozi pote hapa, tutakuja kuipika siku moja, Sheikh Shafia ione habari zake. Umeshafahamu vizuri eh? Hii mizighi Kisambaa inaitwa mizighi. Umeshafahamu vizuri shughuli yake pevu. Kwa hiyo matatizo yale ya maradhi ya mifupa pia inshallah dawa hizi. Lakini dawa moja nzuri sana Madonda ya tumbo, yaani yoyote yule, hata hivyo vidonda katibu miaka mingapi, havisikii dawa, vimefeli. Sasa niseme kitu kimoja, natoa ofa, lakini si kamari, natoa ofa. Kama hapa kuna mtu ana madonda ya tumbo, hii dawa simpi bure, namuuzia bei yake, alafu nikimuuzia nampa siku 3, sitaki kumpa wiki. Hizi siku 3 hajapoa, hii dawa namwachia, afu ile gharama yake namrudishia mara mbili. Jinsi ninavyoiamini baada ya ukubwa wake Allah. Kammea kazuri aka pamoja na aka. Kwa hiyo wewe ukiwa na madonda ya tumbo, shekhe, habari yake imeisha. Shekhe bana, kuna dawa lazima nihitaji, naomba uniletee qalbun marid na majmua alqulub, zote mbili za moyo hizo lazima nzitaje, lazima nzitaje. Tumefahamiana vizuri eh? Ehe, kwa hiyo pia ishu ya madonda ya sampuli yote ya vidonda vya tumbo naomba unione. Maradhi yanayotutesa yanarudia rudia. Kwanza maradhi ya typhoid na malaria sugu. Hii hapa dawa inaitwa Majradam. Shafii bwana, usishangae kwamba haya majina yametokea wapi, hii yote njaa. Unajua dawa zinatengenezwaje haya majina Sheikh? Hizi dawa hizi, kwa mfano dawa inatengenezwa iliki, tangawizi, sawa na kitunguu swaumu. Sasa ile ni formula. Kwa hiyo unachukua herufi moja moja katika ule mmea. Mfano tangawizi unachukua ile T na A ta. Iliki unaita ile, unachukua ile I tai. Sawa? Alafu chengine nini? Labda pilipili manga tai P. Kwa hiyo dawa inaitwa tai P. Umeelewa vizuri? Ukishaweka ile tai P, ile dawa unaweka ile stika, ikipata soko mtu mwingine anaweza akatumia stika feki. Kwa hiyo mkifika kwa vyombo vya sheria, dawa hii yangu, haya Shafii hii yangu, ambia sasa wewe kwa nini unaita tai P? Hebu eleza. Umeelewa? Haya, na wewe ambia hii ni nani ile nini hizi? Spices. Ile mimea ambayo nimeipika dawa yangu, ile mimea ambayo nimeipika dawa yangu ndo humu. Mimea mingapi? Hii type, kuna hiki, kuna hiki, kuna hiki, ndo hii dawa. Kwa hiyo wakemia wakichungulia na ndo hivyo. Kwa hiyo wewe utafungwa, wewe umedandia. Hujajua hii habari imepatikana wapi. Sawa eh? Lakini sasa wabongo tunatisha. Hivi unaamini wabongo tunatisha? Oh. Oh, kulitengenezwa huko Marekani kifaa. Hicho kifaa kikiwekwa tu kinamjua mwizi, kinamkamata. Wanasema eti wakakitengeneza Amerika nzima, Europe eti kimekamata mwizi mmoja. Si ukorofi huo? Kilivyoletwa Kenya, Allahu Akbar, wezi 50,000. Kilivyoletwa Uganda, karibia nchi nzima wamekamatwa. Kilivyokuja Bongo Tanzania, baada ya kikamate mwizi chenyewe kimeibiwa. Hatari.
Wabongo wana mambo wanatisha,
Hatari, kifaa kimeibiwa.
na naenda kukaa nacho ndani kwangu.
Sasa tukifungua vitabu vya hijama, vile vitabu vya hijama utakuta matatizo ya vifua wameandika sadria. Utakuta matatizo ya kina baba wameandika dhufu ljinsia lirijal. Sasa tukipachika huku utaniambia hilo jina umetoa wapi? Tukija kule kuna qalbun maridh, kuna amradhu batnia. Sawa, zile amakin hijama wakiandika na yale majina yake. Sasa kwa sababu unajua ni mavolume ya mbali, mbongo uniibii, najua nitaweka weka tu, utaelewana hapo hapo. Tumefahamiana eh? Kwa hiyo mtatuvumilia vumilia tu, mtatuvumilia vumilia. Ni Kiarabu cha tiba. Hata kile kizungu cha tiba si kama cha kawaida kawaida. Utaweza akaongea kizungu sana lakini haelewi elewi.
Lakini ndo hilo chaka chaka. Tumefahamiana vizuri eh? Sasa hii majra dam ikichanganywa na dawa inaitwa tahlilul baul, hii kwa ajili ya typhoid sugu na malaria sugu, lakini inaondosha pia yale mambo ya busha ngirimaji. Lakini ikichanganywa na hii tahlilul bauli ambayo ndani yake ina mmea wa hatari sana mkundekunde, haya maradhi ya urinary system bwana, UTI inatesa watu, inaleta homa, mkojo mchafu. Hii ni konki sana. Sasa kuna mimea miwili tu, kivumbasi dume kule kwetu tunaita mzumbasha bwana, na jani la mgomba. Allahu akbar! Hivi vikichanganywa, yani vinamsaidia mtu wa maradhi ya ukimwi kweli kweli, kuongeza zile nguvu zake kweli kweli. Tumeelewana vizuri eh? Na kuna dawa nitaitaja kuhusiana na hayo mambo ya CD4. Bahati yenu nimesahau karatasi juu, lakini mtaisikilizia na nitaizindua hiyo inshallah. Kwa hiyo wale watu wenye matatizo ya UTI, mahoma, ma HIV, embu hizi dawa hizi wasiache kabisa. UTI inanisumbua, inanisumbua. Njo lita moja, yani kila unavyoona moja ndio dozi hivi, utapata nafuu kubwa sana, damu yako itasafishwa. Kwa mfano dawa kama hii Majmua la Amradhi, yani hata kama una allergy, uchafu wa ngozi, majipu majipu, yani unakunywa baada ya nusu saa hata uso ule unabadilika, hata jasho inabadilika. Alafu ni dawa baridi, ukinywa utafikiri maji. Marhumu rafiki yangu mtu wa harakati Almujahid Kabir Sheikh Muqaddam, hizi dawa alikuwa na waathirika nyumbani wa maradhi haya, basi alikuwa akiwapelekea, kanaambia shekhe, ile dawa unajua kitu kikiwa dawa ukinywa unaona hata testi mdomoni, hii kama maji kweli itakuwa dawa hii? Nikamwambia shekhe kawape. Kesho kanaambia wamekauka mapele yote bwana, ile dawa dawa, ile dawa dawa. Hii dawa wenzetu waliopata mitihani hiyo watumie za kifamasia, lakini na hizi pia waje watumie, zinajitahidi kwa uwezo wa Allah. Umepata shekhe hizo dawa? Dawa nyingine ambazo ni nzuri mno, yani mno, umalizie mno. Umeona? Kwa mfano unajua Kiswahili hakina upana sana, ile faridhatun ala kulli muslim. Sasa ile tun maanake mno. Tushafahamiana. Sasa hizi ukisema nzuri, sema nzuri zaidi. Ishu yoyote ya moyo, hii dawa hii inatibu moyo na figo, na nimetibu wengi. Hii ndo nilianza nayo, hii hatari sasa, ila sijui ipi mpinzani, lakini hii ina aliamza ambayo inaitwa kizungu amla. Yaani we ingia Google, andika amla, ni mmea, ni tunda kutoka India linaotibu corona virus na ni tiba ya kukamua mafuta yote moyoni. Amla sio dawa za kienyeji yenyeji hizi unavyoziona, ni formula hizi, na ukikosea formula hamna kitu. Umeshafahamu vizuri. Lakini hizi dawa sharti nikupe mwenyewe, kwa sababu kuna baadhi ya dawa hutaki kumpa mtu kwa changamoto. Maanake kuna dawa zingine zina changamoto, inatibu hiki lakini inaamsha hiki. Kwa dawa inatibu moyo lakini inatibua madonda ya tumbo. Wale wako mkute mtu sasa anaini, unamtia uvimbe, sasa hukumtibu umemuongezea. Kuna muuza dawa na daktari, sawa? Alafu kuna twabibu na dokta sawa? Umewaona hao? Sisi matwabibu. Dokta hawezi kukutibu mpaka akuingie kwenye sananziri, kwenye mashine, akufanyie vipimo, akwambie we kadha kadha, lakini tabibu anatisha. Yaani ukiongea maneno mawili tu ajua wewe tatizo lako hili hapa basi. Na sisi ndio tunavyotibu, hakuna maabara hapa. Sawa? Na ndo asili ya sahaba ndo hivyo hivyo. Uki experience katika jambo, mtu akifanya hivi tu basi khalas. Mtu akifanya hivyo, we kesi yako bwana maini, we kesi yako ulcers, we kesi yako kadha. Tumeelewana vizuri eh? Na mgonjwa ukiujulia ule ugonjwa wake, wewe si utakuwa unajisikia saa nyingi we ndo kama mchawi wangu hivyo hivyo. Pia unamtia imani kwamba atapoa. Kwa hiyo wewe ni kutueleza tu Nasikia hivi, nasikia hivi, basi tushajua dawa zako. Lakini pia hizi dawa kwa kawaida mtu akipata dawa, akitumia dawa sharti apime. Lakini hizi dawa hizi za mitishamba ni mfumo wa tibalishe, ni mfumo wa chakula, kwa hiyo hazina side effect, ni kama chakula tu. Hata hizi dawa unazoziona zote hapa uzinywe utolewa, hakuna acid itapanda, hakuna sijui, hapana, utakuwa normal vizuri kabisa. Umeona faida hiyo eh? Alafu faida nyingine ya tiba za local medicine hizi, ukinywa bwana, hata kama hujapona haikuachii athari mwilini. Hamna poison, hamna chemical iliyobakia, ni wewe kama wewe. Tumefahamiana? Bali faida yake zaidi, zinatibu magonjwa ambazo hata hazijatumwa. Umeshafahamu vizuri? Zitatibu hichi, zitatibu. Kwa hiyo unaweza kukuta dawa moja ina maradhi 20. Kwa mfano hapa nina dawa inatibu maradhi 70, nitakuonesha baada ya muda. Huwezi amini, lakini habari ndio hiyo. Haya, dawa za moyo, mtu mwenye tatizo umevimba, umenini, basi hizi hapa eh. Dawa zingine tuwasaidie kina mama wenye uvimbe ndani ya mfuko wa uzazi au nje ya mfuko wa uzazi. Dawa zao ni hizi tatu. Dawa moja inaitwa Atikun, dawa nyingine inaitwa Mamluatun, dawa nyingine inaitwa Mule Sahal. Hizi hapa. Hivi ni vidonge. Hizi dawa hizi, mkeo, dada yako, inshallah akitibu uvimbe kupitia dawa ni bora kuliko kufanya amalia, kuliko kupasua. Najua mambo ya kupasua tena ndo ubovu, mawingu akiingia mtu inamuuma. Kwa nini tusisogeze dawa kama hizi? Na watu wengi uvimbe wanapona, wanapona. Kwa hiyo mwenye uvimbe, kameramani tumuoneshe, tumpatie dawa hizi. Sawa, hata kama mtakata vipande vipande, Allah atakulipeni na mimi nitakulipeni, au vipi? Kulipwa na Allah bora zaidi. Haya, haina noma, lakini haina noma. Sasa hapo mtasikilizwa zaidi, mtasikilizwa zaidi. Jamanini, kubadilisha maumbile haitakiwi eh? Sawa eh? Kuna dawa hii wanasema ni kwa ajili tena, inaitwa Twawilu jina hili. Hii dawa ni kwa ajili ya maumbile ya kina baba. Hapa mtanisikiliza eh? Kina baba wanatakiwa hasa apate nchi zake 5 au 6, mwisho 7. Akizidi hapo huyo ni mnyama. Lakini kuwa na 3 na 4 huo ni mtihani mkubwa kweli kweli, na ziko sababu zake. Allah amejalia mtu akiingia balighe tu ile riski inakuja. Na hayo ni katika maradhi ya aibu. Ndio maana mitume alayhi salatu wassalam maradhi ya aibu hawana, ugumba hawana mitume, ngiri maji ile busha mitume hawana, sawa eh? Na hayo mambo mengine ya unyonge hawana, wanakuwa sawa bin sawia. Na mashehe pia wanakuwa sawa bin sawia. Sasa kuna mambo manne yanasababisha mwanaume kuwa na maumbile madogo. Hata alakhi mmoja leo maskini, wala simtuhumu, alinipigia simu, hii ishu ipo kubwa sana. Ambia shekhe bana, yani ninavyojiona hata mtoto wangu ananishinda. Umeona sasa hiyo habari. Umeona? Na ni mtihani, na sikuwa hivyo. Na kila kukicha unajua hatari ile habari inaweza ikarudi mpaka ikapotea kabisa. Mpaka ikapotea na ikawa nyembamba kweli kweli, ni hatari kubwa sana. Tumefahamiana vizuri eh? Kwa sababu kuna mambo mengine mabwana ni neema, lakini wala si ya kifedha. Unaweza ukawa na fedha lakini heshima yako inakosekana ndani. Kwa hiyo ni mtihani, tunamwomba Allah tuhifadhi na aibu hizo, kwa sababu na wenzetu wanahitaji. Tatizo la mwanzo linalosababisha, na mtu akiwa na matatizo haya ndio dawa hii itamsaidia, sio kwamba kazaliwa hivyo, hapana. Cha kwanza kabisa linalosababisha ni istimna, ni masturbation, japo wanasema ni hatua ya ukuaji.
Yaani ukitizama katika jopo la vijana watu 10 ambaye hakufanya vurugu hiyo ila marahima rabbi. Yaani hiyo ni habari kweli kweli. Kila unaenalili tayari, tayari kabisa. Sijui hata kuna habari gani. Sasa habari ile ina madhara 70 sana. Kwanza inasababisha umaskini. Kwa sababu muda wote utakuwa unawaza wanawake tu, akili haifocus. Pili, utakuwa si mzuri darasani kwa sababu inachosha sana akili. Tatu, utakuwa hujiamini kwa wanawake, utakuwa una hofu na wao. Nne, inatumia nguvu ambazo wewe huziamini kiasi mkono wako ule ndo unachoka. Sasa ile nguvu ile ndo inanywesha na kutia ulemavu ile mishipa ile. Tumefahamiana vizuri eh? Sasa pale ndo kusinyaa kwa mishipa, lakini hatari kubwa tena, hii ni hatari kweli kweli, tena pole, inasababisha baadaye matatizo utu uzimani ya mkojo. Na hili tatizo bana la mtu kukosa mkojo ni changamoto kubwa. Shehe, ukizidiwa unaingizwa spoko tu bila ganzi. Angalia susta zipu ikikushika. Hebu sikilizeni wenyewe hii habari. Wazee wengi wanaotihanika na haya mambo ya mikojo ujanani. Ashiakumsima tu siku ndo tiba. Kikawaida mtu akiendea jambo lile, hapa kwenye jando kwake kuna solution tape Allah kaiweka pale. Ile solution tape akienda kawaida inafunguka ile. Umeelewa vizuri? Baadaye akienda kupata haja ndogo muda ule ule anaona inatoka kwa shida, maumivu. Sasa je, akitumia mkono mwisho inafumuka, inaachia kabisa, mkojo unatafuta njia nyingine. Unakuta mtu anakojoa lakini inakuwa kama bomba, chini kuna vuja, juu kuna vuja, baadaye inaziba, mara kuna kovu njia ya mkojo. Hii hatari kubwa sana. We naambie Sheikh, umeamka asubuhi pale ndo maana asubuhi mikojo ndo inashika, hasa siku za baridi, vinyoleo vimefunga, umekubana kweli kweli, afu ukienda kule hautoki. Ni janga si janga hilo? Angalia utakavyopaparika. Dakika mbili uso wote umekujaa, kwa sababu mkojo una tabia, ukiwa tu umebanwa na haja ndogo si vizuri, nenda. Ukiubana, ukizidi kuzuia, upo kwa daladala, baadaye ukienda kukojoa hautoki pale pale, ushatafuta njia nyingine mpaka urudishe. Sasa hii inaleta matatizo hayo, lakini miongoni mwa matatizo unakuwa mtoto. Tumefahamiana vizuri eh? Hapo tusikae sana. La pili linalosababisha maumbile yale kwa madogo, kukaa sana pande za baridi na kuoga sana maji baridi. La tatu linalosababisha kukaa muda mrefu bila kufanya tendo hilo adhimu, pengine huko masomoni pia inasababisha. Lakini pia jambo la mwisho, majini mahaba au ndo kabisa kabisa. Yaani mtu mwenye mashetani lazima. Yaani mtu akikwambia shekhe, mimi bwana maumbile yangu madogo kama ya mtoto mpaka naona aibu mbele ya wenzangu. Japo si sheria kuchunguliana, lakini watu huchunguliana. Basi muulize shekhe, una wadudu ambaye wakali tena wa asili, hao ndo wanaomaliza hao. Kwa hiyo tukatengeneza kijidawa hichi kinaitwa Twawilu cha kupaka tu. Wale wenye matatizo kama hayo, insha Allah, Allah atawasaidia. Hii hapa Twawilu. Lakini dawa ya pili nzuri sana nilosema ya maradhi 70, hii inaitwa dhu'fu jinsia lirijal. Hii ni kwa ajili ya kuongeza nguvu na spamzi na kuondosha ugumba na kuleta uzazi na kuleta starehe katika ndoa. Hii ni dawa ya kula nzuri sana hii, aibu hakuna. Halafu hapo hapo unaongezea dawa inaitwa Alqawiyul Awwal tuloiweka ndani na mshushu wa mbuzi. Kule kwetu vijijini ukionekana unaulizia mshushu wa mbuzi, watu wakutolea macho. Wewe nini wewe? Wewe mtoto una hatari wewe. Mshushu wa mbuzi sasa ule na karanga, habari yake mzito, mizizi ile. Sasa mshushu wa mbuzi umewekwa na pakanga ambao unaitwa mvuti ndani yake, na pakanga ambao ndio fivi ndani yake. Inauweka mwili vizuri na mambo mengine yanakaa vizuri, walillahi alhamdu. Alafu tukaongezea na dawa inaitwa mathna wa thulatha wa rubaa. Wewe mwenyewe ushaelewa eh? Haya, alafu dawa ya mwisho inaitwa hurufun, ambayo ni kwato za kondoo na ule mfupa na ule mkia wake. Sallu ala alhabibi.
Kwa hiyo hapa kina baba, kwa dawa hizi nne tunawaambia jibu lao au jina lake, hizi tunaziita hakuna kulala. Hizi hapa. Sawa, eh? Tufurahie ndoa zetu insha Allah. Dawa zingine muhimu, unajua Uislamu umewekwa juu ya usafi. Kuna dawa tumeita araka, sielezi matirio yake, lakini matirio yake huwa tunachukua Mombasa. Dawa hii bwana ni kwa ajili ya kutibu jasho na kunukia vizuri. Yaani ukiitumia unaweka maji tu, unaweka kwenye kwapa zako, basi unakuta jasho ikitokea unanukia. Unajua jasho ni kitu cha hatari sana, na usafi ni kitu muhimu. Wewe unaingia kwa daladala utakadai kuwaua watu, una kikwapa, ushanawa kwenye vifuu vya nazi, maana watu waambiana ukinawa kwenye kifuu cha nazi inaondoka. Ushajipiga spiriti sana, maana na spiriti inaondosha, utajimaliza bure. Tumia hii dawa inaitwa araka hii. Maana jasho inakwenda mpaka inakuwa kama haja ya kuku vile ilivyokuwa mbaya. Hasa katika masala ya mahusiano haipendezi. Haipendezi, jasho inakuwa kali sana. Kwa hiyo hii dawa hii sambamba na sanjari na hii dawa, tunawaletea kina mama dawa nyingine inaitwa Masturati. Hii Masturati ni dawa ina kijikamba, ni kwa ajili ya kuweka huko kwenye nafsi za kina mama, kutoa uchafu na kutoa harufu kali na kurudisha maumbile yalochanika chanika, hasa walochanika msamba, shauri ya kujifungua. Wale wanawake wanaoingia tohara au wanaotahiriwa wakiendaga kuzaa huwa wanachanika sana, kwa sababu ya yale maumbile yao kuondoshwa ile athari yake, ile asilia yake. Kwa hiyo hisia zao ziko chini, wanachanika sana. Kwa hiyo pia hii Masturati inawasaidia, inawasaidia. Lakini kuna dawa inaitwa Nashrun, mambo ya matangotango na mba na fangasi, pia waweza ukaitumia, itakusaidia sana. Lakini pia qurra, wasomi, watu wa tajwidi, waimbaji, watoto vifua vifua, dawa hii nzuri sana, ukiilamba inafungua mionzi ya pua kwenye haishumi zote huku vidonda vidonda, alafu inasaidia kukomaza brain, kumbukumbu ile iliondoka. Pia dawa hii inakusaidia sana. Naomba hii Sheikh. Kina mama yule ambaye akishika titi lake anaona humu mna mabujebuje afu yanauma, hiyo hatari sana, yani hatari kupitiliza. Hasa akiona kichuchu kimeanza kuota vidonda, hivyo ni viashiria vya saratani. Tumepata dawa hii ya saratani, inasaidia sana sana kupita maelezo. Na wanawake wengi wanapata saratani, saa nyingine ni baadhi ya masidiria uvaaji wake yanawaathiri sana, lakini alhasi maradhi ya kensa yametawala. Kwa hiyo dawa hii sio saratani ya hivyo tu, hata ya prostate cancer kwa baba itawasaidia, mwenye kensa ya bawasiri ya ulimi itamsaidia, ya damu itamsaidia, ya koo itamsaidia. Dawa nzuri sana inaitwa Aljuruhia na inatibu vimbe zote. Dawa za mwisho kwa siku ya leo kumalizia ni dawa za mauzauza, maibilisi, uchawi na hasadi. Mtu ambaye ana nuksi nyingi, dawa hii tunamwambia atumie, inaitwa Rujum. Ndani yake kuna mti mkuu, ndani yake kuna muavi ndani yake, lakini kuna dawa nyingine ile nishaisahau maarufu sana kwa kumaliza mambo ya kichawi. Ni kuoga tu, ni kuoga tu. Lakini pia alwikayati pamoja na dua nyumbani na haya majani hayo ukipigia deki, lakini ukichoma au ukaimwaga pia inasaidia pale nyumbani kwa ajili ya mambo ya hasadi na kadhalika. Dawa nyingine nzuri sana nilitengeneza kipindi cha corona hii, inaitwa Dukhani. Mna mpera ndani yake, mna mwarobaini ndani yake, mna muembe ndani yake, mna nini. Yaani hii dawa ni dawa ya steaming na ni dawa ya kutibu homa yoyote kwa njia ya hewa. Kwa hiyo dawa ya namna kama hii ukiichemsha vile vipasavyo kabisa, walillahi alhamdu, itakuondoshea madhara ya sampuli kama hii. Tumefahamiana vizuri eh? Dawa ya sampuli kama hii itakuondoshea, lakini pia Na mambo ya wizard, mambo ya kichawichawi pia inaondosha. Kwa hiyo ni dawa ambayo hata zile jasho kalikali inaweza ikakusaidia. Lakini pamoja na hayo kuna dawa inaitwa mukhallatun. Ni vidonge ambavyo hata ukiwa na sihiri, kuna shetani yule anaita anaq, anakaa hapa Anakaa hapa, mtu anahisi muda wote kama kuna kitu akimeze au akitoe hakitoki, au anahisi alie, anakuwa na ghadhab. Basi hivi ni vidonge vitatu asubuhi, vitatu mchana, vitatu jioni, vimechanganywa dawa nyingi sana, hiyo tufahu jini sijui nini, vyote vimo humu. Kwa hiyo akitumia atakaa sawa. Lakini pia wale kina mama, mtu anahisi kitu kinacheza tumboni bila ya ujauzito, periodi kwa wingi au kukata, wasiwasi na wahaka na ndoto mbaya. Hii dawa inaitwa Barkal Hadi, imechanganywa dawa 41. Wakikariakoo pale wakisema vitu vya mezani, imechanganywa matirio mengi ndani, kamu na aswad, kamu na biadhu, nini vyote, haba soda, asali, vimechanganywa vitu vingi dawa hii. Zile dawa zote walizoziandika kwa vitabu vya ruqya karibia zote ziko humu. Kwa hiyo dawa hii ni mujarrab mwenye matatizo ya maibilisi. Dawa ya mwisho master ni sihiria ashiqiyu powder, ambayo ina mafuta kama yote na baadhi ya mafuta mengi yamesimuliwa ndani ya Qur'ani: tini, zaituni, kitunguu saumu, ndimu, limao, miski, sijui nini, kiasi ambacho katika mafuta hayo ukitumia moja tu siku 40 majini mahaba wanaondoka. Mafuta haya ni yale ambayo ukiyaweka mkononi, ukimpokea mtu hivi mwenye mashetani anaenda chini. Tumefahamiana vizuri eh? Kwa hiyo ni mafuta ambayo nimeita sihiriwa ashqiyu massage, kwa sababu wa ashiqu Ibn Taymiyyah asema wako wa sampuli tatu. Kuna ashiku yule akimwingia mtu anakuwa na lile pepo chafu la uzinifu. Unamkuta mtu anatembelea fikra ya uzinifu tu, anaijua akhera vizuri, anaijua kaburi, lakini nafsi inamshinda, ni yule mdudu tu kamfanya awe mcharuko kweli kweli. Kwa hiyo kuna maasi mengine yaondoshwe pia kwa tiba vile vile. Tumejitahidi katika njia hiyo na tumefanya miaka kadhaa ya kutosha, tunaona wenzetu wanasaidika na sisi wenyewe tukiumwa tunakimbilia hapo hapo. Na nyie mnaonisikiliza, insha Allah popote ulipo tupo. Kwa Marekani tutakutumia ndani ya siku 3, zimeongezeka 5, imekuwa emergency 7. Kwa Kenya siku moja tu basi. Kwa Nairobi siku moja na kidogo, na Uganda siku moja na kidogo. Na tuko makini kweli, namba zinapita, piga, hatuna limit. Piga saa 8 za usiku tutakupokelea, piga asubuhi tutakupokelea, na insha Allah utapata alafya, utatibika. Tumia hizi dawa kama asbabu, alafu mwelekee Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu shafi huwa Allah. Mpozaji ni Allah, hata huyo naye atakiwa atibiwe huyo. Tumeelewana vizuri eh? Anayetibia ni Allah, lakini lazima tufanye sababu, na kujitibia pia ni ibada. Usikae hivi hivi na maradhi. Hakuna kitu cha umuhimu kama siha. Mmoja anasema nimekula vyakula vingi vyenye ladha mbalimbali, lakini sijaona chakula kitamu kama alafia, kama uzima, kama siha. Siha ndio chakula kikubwa kuliko vyote. Afya ikishaingia mgogoro, wewe kila kitu kwako kibaya. Ukiwa huna afya ya sawasawa, gari ikiwashwa IC wewe unaleta tabu. Tukifungua vioo vumbi likiingia ndani, wewe tabu. Kwenye joto tabu, kwenye giza tabu. Kwa hiyo afadhali ubakie na umaskini wako, lakini linda afya yako. Na vitu vyote vyenye kudhurudhuru na tunaviendekeza, tunapata madhambi kwayo. Aslul ashya ibaha, asili ya vitu halali, lakini vikiwa vina madhara si halali tena. Unywaji wa vilevi vikali, santata, konyagi mwitu, mpaka zinakata maini, zinaleta figo. Kwa nini unakunywa mijipombe ya namna kama hii? Sayyidina Abubakar ni Siddiq radhiallahu ta'ala anhu alipita pahala akamkuta mtu kalewa mpaka kajisaidia hapo hapo, kajikojolea, asema kama starehe yenyewe ya pombe ndio iko hivi. Na hapo hajaslimu, ambia sintonja mimi pombe maisha, sintonja. Wewe unaona madhara yanayopatikana kifua bwana. Kifua kwa mtu mzima ni kitu kibaya kwelikweli kama hamjui.
Watu wengi wanaondoka kwa sababu ya vifua. Wewe vifua vilindwe, eh? Lakini wewe na masigara tu, masigara na wewe huogopi? Muuza sigara mwenyewe kakwambia hii ni danger kwa afya yako, mpaka utafute uzemi makruhu na achana na hivyo vitu hivyo. Unajiliwaza hata ugali shehe ukizidisha unaathiri. Sasa ugali ndio sigara, mapafu yanaungua, unaathiri moyo, figo pia inateketea kwa hayo masigara. Sijui mara mapariki magani eh. Malize tu maneno, nitamaliza tu mirungi. Nilipofikaga Kenya pale bwana, leo si nipo kwetu, acha niseme. Nilipofika Kenya nikapelekwa kwa redio fulani, sina haja ya kuitaja. Alonipeleka ambia shehe, toa mawaidha yote, usije ukataja mirungi hapa. Miraa. Nikasema ha, usi tena. Chanzo cha kusema hivyo, niliona kijana mmoja wa Kiarabu anaendesha gari, shavu limetuna. Sasa mimi nilikuwa sijui, nikauliza nini, kaambia gomba ile. Sasa nikasema atakamatwa na polisi, ambia polisi mwenyewe anakula. Nikashangaa hajakamatwa, nikamwambia kwetu hii kesi. Ambia sasa nakwambia kabisa bwana, tukifika huko sio ukasema haya maneno. Toa mawaidha mengine haya tuachie. Nikasema salala. Faida yake ni nini? Nimeonana mimi na wao vijana wadogo kabisa, hata balighi hawajaingia vizuri, viteja vinatumia makokeni, madawa ya kulevya, vimeingia kwenye ulevi. Vijana vitoto vizuri, vihandsome. Unajua si mchezo, Mombasa kuna mahandsome wengi, lakini hawana maana baadhi kwa sababu ya mihadarati. Kwa nini tusishukuru serikali yetu inakemea sana, na ukikamatwa na vitu kama hivyo umekwisha. Kwa hiyo pia wale wanaosambazia sambazia watu vitu kama hivi vinavyoharibu afya. Unajua, miongoni kwa uchunguzi wangu nimeona wamama wengi ambao wanalalamika waume zao wana hasira sana, alafu si wanaume wenye maana ndani, wale wanaokula miraa ile. Kwa hiyo pia power zinapungua. Sijazama sana huko, lakini ndo hivyo, ndo hivyo. Lakini haya, tuachane na hiyo miraa, vinavyodhuru ni vingi, tuepukane navyo. Miongoni mwayo kufanya ibada kwa bidii, kwa sababu tukitarakib katika maasi tutaingiwa na hao mashetani, tutadhoofisha afya. Kwa sababu sababu za kuingiwa na jini ziko sababu sita. Sababu ya mwanzo kuwa na hasira hasira. Ukiwa mtu wa kupaniki paniki, mdudu anaweza akakuingia. Sababu ya pili, anaweza akakupenda tu kwa ishu ya mahusiano. Majini nao wana true love. Kwa hiyo tunahusiwa tusilale uchi. Wewe nawe hujaona pa kulala mpaka ulale uchi, jistiri kiaina aina. Lakini sababu ya tatu, kurogwa. Unaweza ukarogwa. Ni muhimu kujikinga na dua za asubuhi na jioni. Lakini sababu ya nne ya kuingiwa na vitu vya ovyo kama hivi, unaweza ukalimwagia maji ukalikanyaga, nalo likaamua kukulipizia kisasi, kukukomoa. Lakini sababu ya mwisho, kufanya maasi sana, naye akaona huyu muasi mwenzangu akakuingia. Kwa hiyo kuna watu wametoka katika taa ya Allah wakaingiwa na maibilisi, na wengine ni mtihani wake Allah tu. Kwa hiyo Allah Allah, tutumieni madawa haya insha Allah, tupate na dua na visomo na tujitahidi kuwa wacha Mungu. Kauli yangu ya mwisho kwa siku ya leo, lengo la tiba hizi za Kiislamu hasa ya mambo ya ruqya ni kumtoa mtu katika law ya uchamungu na kumleta katika hai ya uchamungu, kwamba masharti ya huku ya tiba ni mazuri. Huambiwi kwamba katafute njiwa alofiliwa na mwanae, sijui jivu la mgomba, utapata wapi vitu kama hivi? Huku utaambiwa tu bwana, wewe fanya nyiradi hii, swali hivi, lete istighfari kwa wingi, zungumza uungu kwa sana, kiasi ambayo yale masharti yanakukurubisha kwa nani? Kwa yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo tuwanasihi wale ndugu zetu waliochelewa bado wanajitibia kishirikina, waache mara moja, waje kwenye tiba zetu za asilia, na si lazima eti tu mpaka kwa Othman Michael, japo naye ni miongoni mwa hao matabibu. Unapoona popote pana tiba sahihi, nenda. Yala la asafi, tumeyaona mengi, mtu anajinadi ana tiba sahihi, lakini ukifika huko ndani yake kuna kushirikishwa Allah keshi keshi nakdan. Wewe unafika kwa shekhe, ambia niletee bata mweusi sijui na nini na nini, alafu sijui yani unakuta kuna vitunguli tunguli Alafu sisi huyu si shekhe huyu. Yaani wewe ukifika tu pale kwa shekhe, ay ay ay, nishakujua umerogwa, umerogwa. Unajuaje vitu kama hivi? Maramli tu ndio yamejaa huko, isiwe namna kama hii. Kwa hiyo kuna watu watatu. Kuna mtu anaitwa mganga. Mganga hana shida, ni jina tu kwa Kiswahili baya, lakini kwa Kiarabu ndo dokta au tabibu, na kwa Kizungu ndo dokta. Kwa hiyo ile jina lisikusumbue. Lakini kuna mtu wa pili anaitwa mshirikina, na kuna mtu wa tatu anaitwa mchawi. Kwa hiyo kuna mganga, kuna mshirikina, kuna mchawi. Mchawi anajulikana ni mtu anayewatafutia watu matatizo. Na hapa kama kuna mchawi mmoja, hebu anyoshe mkono kwa ajili ya Allah. Kwa ajili ya Allah. Hamna mchawi hapa. Hamna mchawi hapa. Sawa eh? Japo unaweza ukakuta yupo, ya Mungu mengi bwana. Lakini hamna mchawi hapa. Tumefahamiana vizuri eh? Mshirikina naye ni mganga, lakini tatizo tu katika zile tiba zake anachanganya. Hawezi kukutibu sharti aombe mizimu. Sasa haya ni matatizo. Tumefahamiana vizuri eh? Kwa hiyo Allah tusahilishe. Lakini pia nitoe nasaha ya mwisho wakina baba. Kina baba hawana baadhi ya elimu yoyote, lakini wanakosoa tu mambo ya tiba. Tumefahamiana vizuri. Mtoto wa watu anaumwa, anapandisha, hakuna bwana kwenda kusomea vitu hivi, mimi sitaki. Mpaka mambo yameharibika kabisa na ndoa yako ishakufa. Ukimwona mtu anaumwa, mpeleke hospitalini, mpeleke akasomewe, mpeleke akapate dua. Hilo la kwanza. La pili, wa baba, mke wako nenda naye kwenye zawia za ruqya bwana. Wa baba wengi, nenda huko kwa shehe ukasomewe, nenda naye. Mara nyingine huko kuna mengi haya. Hapo Zanzibari kuna wale wanawake wanaitwa wangazija. Mdada wa watu mcha Mungu mzuri, akawa maisha yake magumu, akaambiwa na shoga yake, wewe una maisha magumu. Ambia sisi tuna mnayataka wenyewe. Sisi kuna mzee mmoja mambo yake kun fayakun, sifa za Mungu kapewa yeye, nipeleke shoga. Unajua shetani wa mtu ni wa mtu. Wakaenda, walipofika akaenda kwa mganga, akamwambia mganga, shoga yangu mfanyie kama ulivyonifanyia mimi, afaulu kama mimi nilivyofaulu. Akaambia hapa, si unajua ndio kwa mzee uliza, matatizo yake yashakwisha. Basi mimi nina mambo shoga, wacha niondoke. Huyo akaondoka. Kisha yule mganga akamwambia yule mama wa Kizanzibari mweupe, ingia ndani. Hapo ndani kwenyewe kuna kachumba afu giza. Hapo ambia nikukute umetoa nguo zote, ambia ah, sasa nikishatoa nguo kinachofuatia nini? Ambia kuna dawa nikupake na haipakwi isipokuwa kwa njia hiyo. Vua nguo huko nakuja. Mama kaingia ndani, anaona mwamba anaingia na msuli, anakuja kumpaka dawa. Anaona anamkamata amfanyie machafu. Ambia mganga, vipi? Ambia lazima tupake dawa kwa njia hii, mizimu imenituma. Taka kuiaswi mizimu we. Yule mama akasema basi mimi si msafi, labda unsubiri nitoharike. Mganga akasema uchawi umebatulika, nenda, ukishatwahirika kabla hujakutana na huyo bwana njoo hapa. Akaenda mpaka kwa shoga yake, akaambia haya ndo umenifanyia nini? Ambia nini? Wewe unanipeleka mtu anitibie, ataka kunibaka bwana, ataka kunizini mimi mke wa mtu. Akaambia wewe si unataka kufaulu, mimi mwenyewe nilifanyiwa hivyo hivyo nikafanikiwa, wewe vipi? Na kuna zaidi ya hayo. Kwa hiyo ukifanya mambo ya kishirikina utafikia stage wale kuku wa kucheka kabisa. Kuna mambo ya kijahili zaidi ya hayo. Allah waongoze waganga na sisi, ila waganga wasiache uganga, isipokuwa uganga wao waingize sheria na hukumu ya Allah. Kile ambacho hakifai wakiache mara moja, kwa sababu A, waganga wa kienyeji wanafaidika sana kwa kula hela za kina mama, kwa sababu ndo wateja wao, lakini B, wanakula hasara sana kwa kuwazini kina mama, kwa sababu inakosekana hofu ya Allah. Na mtu yeyote akikuzini kwa tiba, hiyo tiba haitofanikiwa. Na bado mnaziniana, bado unataka tiba tu hapo, wewe unategemea mtafanikiwa kipi? Rehma ya Allah itakaa mbali na ninyi. Takiwa mmuombe Allah, mumlilie Allah mpaka Allah atie baraka. Sasa kuondosha vishawishi, make mwalimu na daktari wanaaminiwa kuliko maelezo.
Basi ukienda pale kwa rukia usimwache hivi hivi mkeo, au mpe wifi yake aende naye. Baada ya kuyasema hayo, sisi pia tupo nchi ya Tanzania, Buguruni Rozana, tumetoa elimu pamoja na sisi pia kukuhusieni, na sisi tunayaweza, mkija tunaweza tukasaidia, lakini ni elimu kwa wote. Sawa, elimu kwa wote, tufanye kwa usawa. Tupigie kwa namba hizi. Namba hizi kwa sababu ni dunia tena, hazikutosha tumia na hizi tena. Lakini mbali ya yote hizi nazo hazikutosha, tumia na hizi tena. Na namba za mwisho hazikutosha, hizi zote ni WhatsApp tumia na hizi. Barakallahu fikum. Mkija hapa kwetu tunafanya dua, lakini pia tunafanya hijama, lakini pia tunatoa dawa za maradhi kama yote. Yaani hapa hata robo haijafikia kwa mizizi tuliokuwa nayo. Dawa za sukari nzuri tunazo hapa, tungeleta meza haitoshi, ziko store huko. Tumeelewana vizuri eh? Na ni dawa madhara hakuna, so sisi wenyewe tunazitumia, miongoni mwao mimi hapa. Kwa hiyo na hakika utapona inshallah. Lakini pia sisi ni watu ambao tiba yako unafanyiwa peke yako. Kwa hiyo atakayekuja hapa aibu zake hatosikia mwingine, utatibiwa peke. Lakini tunajali sana wakati. Hapa kwetu tunacheza siku mbili, imetokea dharura siku tatu. Ya retu tusingefanya hapo, hii nyumba ingekuwa haitoshi watu wanavyojaa mpaka nje huko. Sasa sisi hatuwezi kufanya jambo hili kwa sababu tutavuruga tu. Tutacheza na mtu, tunahakikisha kwa sababu majini hupona ghafla. Ndani ya dakika 45 umepoa, umekuwa mzima. Kesho unakuja kuhakikishwa na kupewa kinga mbili, kinga ya kitabia na kinga ya kimaumbile. Kinga ya kitabia ni kufundishwa adhkari mbalimbali, dua mbalimbali. Tiba, kinga ya kimaumbile ni kupewa hizi dawa uzitumie ndani ya wiki nzima. Inshallah utakaa sawa. Kwa hiyo umetoroka kidogo kazini, serikalini, kwenye shirika, muda wako haupotei. 2 days na kutosha kuwa mzima, kuwa mpya. Na ukija hapa si tushajiongeza, tunajua kuna vitu utauliza, kabla hujauliza tushaviweka sawa. Lazima utauliza sitorudiwa tena naye maradhi, lazima utauliza kinga yangu itakuwaje, lazima utauliza je wameisha. Kwa hiyo vyote hivi katika mfumo wa tiba utakaoipata utakuwa na usahali katika hayo. Na la mwisho sasa, maana simalizi. La mwisho, watu wa aina zote, Uislamu wetu hauna uchoyo, tunawasaidia. Kwa hiyo hata wale ambao si wa dini hii, watakatifu wa kilokole, wa Roman Katoliki, wa Ruthelani na wengine wote mpaka wapagani, wakija kwa sababu ni tiba, tutasaidiana wake kwa waume. Lakini pia taratibu kwetu ipo. Kwa mfano mambo ya tiba za hijama ni tiba za kumvua mtu nguo, sawa eh? Kwa hiyo wanawake kwa wanawake, wanaume kwa wanaume. Hatofanyiwa hijama hapa, tumeelewana vizuri, mwanamke na mwanaume, hakuna kitu kama hicho. Usulub unafuatwa na tunatizama mifumo ya dini yetu tukijua ni kivutizi kwa wamchao Allah, tiba ya sawa isiyokuwa na magumashi ndani yake, kama anavyopenda kutumia neno hilo Maalim Dimoso. Baada ya kuyasema hayo, nisema ila huna yakfi. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.